Tolu, tumekuita sehemu hii, tunataka tuzungumza na wewe. Tolu, tunafahamu vizuri kwamba wewe ndiye meneja wake kampeni dada yetu, si ndio? Lakini Tolu, sisi hatutaki dada yetu ajihusishe na masuala ya kampeni. Sawa? Sisi tunachokuomba Tolu, kama ulitumia ushawishi wa kumshawishi dada yetu aingie kwenye masuala ya kampeni, tunaomba vile vile ukamshawishi dada yetu aachane na masuala ya kampeni. Sawa? Sisi masuala ya uongozi kwetu hayapo, na tunamhofia dada yetu alikoingia sio kuzuri. Unasemaje mimi?
Ni kweli, kwa sababu mimi najua wewe unang'ang'ana na sister kwa sababu kuna kitu labda unataka kukipata.
Yep.
Lakini mshawishi basi mambo ya siasa aache, ndugu yangu.
Sawa, lakini sasa sikiliza niwaambie. Hii kitu sisi imeshakwenda mbali, yani iko stage ya mwisho. Kwa hiyo kusema kwamba ni mshauri kwamba moja mbili tatu inakuwa haiwezekani kwa sababu iko stage ya mwisho. Ingekuwa mmeniambia huko nyuma labda tungejaribu kuifanyia kazi, lakini sasa hizi msiwadanganye kwamba naweza nikawasikiliza kwa sababu iko stage tunamalizia tayari.
Hivi unachozungumza kwa unafikiria wewe? Kwa tumpoteze dada yetu kwa sababu yuko stage ya mwisho, si ndio?
Sikiliza vijana, sikiliza vijana niwaambie, sikiliza kijana, sikiliza nikwambie, sawa? Unajua pale alipo tumeshapoteza pesa nyingi sana. Sawa? Kwa kama tumepoteza pesa nyingi sana, kwa hiyo inabidi tuiache kama jinsi ilivyo. Sababu haiwezekani, kwa sababu siku mbili tu anaingia ubaoni na wananchi wanamkubali. Sasa ukisema moja mbili tatu mmechelewa.
Huyu bwana mimi nimekwambia huyu kuna kitu unaona anazungumza dhahiri shairi kabisa kwamba ameshapoteza pesa nyingi. Kwa kuna mimi si bure. Lazima kuna kitu ambacho wewe unakitengeneza.
Sawa, hapana kijana. Yaani mimi nimekuelewa ila mmechelewa. Hiki kitu tukio niambie mapema, sasa hivi mmechelewa. Hatuwezi tukaifanyia kazi.
Hapana mdogo wangu. Hapa hakuna kitu kinachoendelea. Hii issue ni ya kuachana nayo. Tuiache jinsi ilivyo. Wacha wapambane wenyewe, wasitusumbue.
Sawa. Lakini huyu Goliath mimi nina mashaka.
Ni mipigo.
Sawa.
Basi hamna shida. Wewe endeleeni na mambo yenu.
Mungu wangu.
Dada, shida nini?
Mtandao unasumbua, afu kazi nitakiwa nikabidhi kesho.
Lakini usijali, mtandao utarudi.
Yaani Mungu asaidie kwa kweli, maana nitakuwa nimekwama mno.
Pole.
Asante mama.
Unaweza kusumbua saa ngapi?
Toka jana usiku shemeji.
Sasa kwa nini mkunipigia simu?
Jana kwa sababu jana alikuwa hali yake haikuwa mbaya sana, kwa ndio maana akaniambia nisikupigie simu.
Basi jiandae twende tupeleke hospitalini.
Hapana shemeji, ndio tulipotoka hospitali.
Mpaka mmeenda hospitalini sina taarifa.
Hapana, kwa sababu alikuwa anajisikia vizuri, ndio maana akasema nisikupigie simu, lakini baada ya hali yake kubadilika ndo akaniambia nikupigie simu.
Ila siku nyingine usimsikilize mgonjwa.
Ndio.
Mgonjwa daima anaweza karahisisha, lakini huwa anaumwa sana. Pole. Pole sana. Unapata joto sana. Utapona lakini. Pole.
Vipi ndugu?
Safi bwana.
Fresh, basi nani kafariki?
Bwana yule mwanasiasa yule mdada alikuwa anagombea udiwani yule.
Yupi basi mkumbuki?
Alikuwa anaitwa Vumi. Alipata ajali hapo KK.
Sawa.
Sawa. Tena.
Lakini kwa muda huu mdogo wangu, nadhani tuingie ndani huko tuangalie viti kama vitaenea, kama vienei, kwa sababu hawa madogolasi wapo, tuwatume kwenye balozi ile ya jirani ile wakachukue viti, na ile balozi na viti vya kutosha. Nadhani hapa vitaenea, vingine tutaviweka upande wa huko. Leo tuhesabu tuangalie ni viti vingapi ambavyo vipo sasa hivi.
Ah, hapana. Hata sijali, leo ni weekend, kwa tutafanya usafi wa pamoja. Kwa hiyo endelea kuosha vyombo pale, mimi namwagilia maua, baadaye tutaangalia nini cha kufanya. Sawa. Sawa.
Dada, utapona. Dada, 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 amka. Dada, amka basi dada yangu. Huwezi ukafa hivi hivi dada. Dada, kwa nini lakini dada, amka. Amka basi dadangu. Dada wapi mimi dada? Dada, ulikuwa unanipenda dada. Dada, dada, nitapata wapi dada mwingine kama wewe lakini? Dadangu.